Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagezi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha UHONDO wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa mtazamaji, ni kipindi ambacho kwacho twaletea kila kaski ama kila siku kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi takrima kwayo tamrini Kiswahili, kipindi ambacho kwacho bila shaka mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi hii tasnia Kiswahili. Basi kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho twakipeperusha kupitia mitandao aina ainati, ikiwemo au kiwemo mtandao kwayo wa YouTube. Mtazamaji, ingia pale YouTube Kubasu Wanyonyi ama Sakura Sakura, jina Kubasu Wanyonyi, na utanipata kwa njia aula sana. Baada ya kunipata mtazamaji, ufanya nini? Pendekeza, yani like, na vile vile ufanya nini? Usara kue ama usubscribe, na vile vile wauweza ukafanya nini? Wauza ukangazia, yani kuview mtazamaji. Na mara nyingi tunawadokezea fika kuwa baada ya kufanya hayo yote, jifunze pia kushiriki na mwenzako yule ambaye hakuwa na uelewa, ili naye pia aweze kuwa na ufahamu, naye pia afanye vivyo hivyo, ashirikishe mwingine. Yani katika lugha ya Kimombo tunasema fika kuwa fanya nini? Ukiingia mle ndani Kubasu Wanyonyi YouTube, basi view, subscribe, like and share, na mambo yatakuwa aula sana. Vile vile usahau kwa ni pia kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa TikTok. Ingia pale TikTok Mwalimu Kubasu, na utanipata kwa njia muktadha. Vile vile ufanye hivyo mtazamaji, unaweza ukafanya nini, ukafatiza pia, yani kufollow, na mambo yatakuwa aula sana. Ni kipindi ambacho pia kando na mitandao hii ambayo nimeweza kuwadokezea, tuna mtandao wa Instagram. Ingia pale Instagram Kubasu Wanyonyi na utanipata kwa njia muktadha sana, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi natumai popote pale ulipo ungarange ya mvule wa mabuheri wa afya. Kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara, nashukuru Dayani au Mola kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Natumai umekwisha jiandama, umekwisha jitayarisha ipasavyo, na muda usiokadiria mtazamaji, tutakuwa tukifanya nini? Nitakuwa nikiwaletea uchanganuzi kwayo wa lugha, na katika uchanganuzi hatuna budi kuangazia misamiati. Na leo bila shaka tutataka tuangazie misamiati aina ainati inayopatikana katika mabadi. Mwanzo tutajua mabadi ni sehemu kupi kwayo mtazamaji, kisha baadaye nitakuwa nikielezea mambo yanayopatikana mle ndani ya nini, katika mabadi. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, natumai umeweka una matini yako pamoja na kitini, na bila shaka usisahau pia kuwa na nini, na kalamu pamoja na udandi ambayo utakuwa unafanya nini, utakuwa unayatumia ama utakuwa wavitumia katika nini, katika maandishi ama katika kunakili makala kwayo takrima. Sitapoteza muda, nataka tu tuende moja kwa moja ili tuweze kuangazia mabadi. Na katika mabadi, mtazamaji, tunaposikia neno mabadi ni neno ambalo lina maana ama ni neno ambalo bila shaka labda wengi wenu hamna uelewa, hatuna uelewa. Na basi mie kazi yangu hapa ni kufanya nini? Kukurahisishia mambo ili uweze kuwa na uelewa ama uweze kuelewa. Basi ni maabadi. Basi mabadi ni wapi mtazamaji? Mabadi bila shaka ni sehemu iliyotengwa maalum kwa minajili ya nini? Kwa minajili ya kumtukuza ama kwa minajili ya kufanya nini? Ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Basi sehemu iliyotengwa kwa minajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu twaita mabadi. Yaweza kuwa ni msikiti, yaweza kuwa ni kanisa, yaweza kuwa ni hekalu, msikilizaji, ama sehemu popote pale ambao umetenga kwa minajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unajua ni vyema tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye yuatupa uhai mtazamaji. Basi ni vyema kumregeshea shukrani. Basi utapata unatenga ama watu wameketi kitako na wakaamua kutenga sehemu maalum kwayo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo sehemu huitwa mabadi.
Na katika mabadi kumbuka fika kuwa Mwenyezi Mungu ama Mungu ameweza kupewa majina aina ainati ama upewa majina ainati au mbalimbali kuambatana na hali yake mtazamaji, pamoja na nguvu alizonazo. Basi utapata fika kuwa kutokana na zile nguvu alizokuwa na alizonazo Mwenyezi Mungu, basi utapata upewa majina aina ainati, yani majina aina mbalimbali, yakiwemo majina kama vile Rabana na lile jina ambalo mara nyingi wanapenda kulitumia Dayani. Dayani ni Mwenyezi Mungu mtazamaji. Utasikia wengine wakimuita nani? Wakimuita Latifu, na hali kadhalika utapata wengine bado wanamuita nini? Nani? Maulana. Vile vile ukimuita Mola utakuwa umekosea mtazamaji. Utamuita Mola ama waweza muita Mwenyezi Mungu. Pia ukipenda unabudi kumuita Manani mtazamaji, ama vile vile utasikia wengine wakimtukuza kwa kumuita Jehova, mwingine atamuita ama wengine watamuita Mteheremezi, mwingine pia akipenda muite Rahimu. Haya majina yote hupewa kutokana na zile nguvu alizonazo Mwenyezi Mungu. Basi nimesema Dayani. Kando na Dayani mtazamaji, tuna majina kama vile Mola. Na kumbuka majina haya unapoandika hakikisha waanza kwa herufi kubwa. Kwa sababu zipi? Ni majina ambayo tunayaorodhesha katika nomino kwazo za pekee ambayo niliwadokezea tukakuwa nomino hizo unapoziandika hakikisha zitokeapo mwanzo wa sentensi au katikati ya mwisho wa sentensi, sheria kwazo katika lugha nyenzi ya Kiswahili ni uanze kwa herufi kubwa. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, basi tuna Dayani pale, tuna Mola, tuna Latifu. Kando na Latifu pia waweza muita Mteheremezi mtazamaji, Mteheremezi waweza muita vivyo hivyo, ama muite hivyo Mterehemezi mtazamaji, Mterehemezi. Basi mwingine bila shaka yaweza kumuita Rahimu. Haya majina yote tutatumia kumtaja Mwenyezi Mungu kutokana na zile nguvu za alizonazo mtazamaji. Mwingine amuite Manani au Mwenyezi Mungu, Manani, Manani. Mwingine amuite Mwenyezi Mungu. Haya majina yote yanakubalika katika lugha nyenzi, kwayo tasnia ya Kiswahili, Mwenyezi Mungu. Mwingine vile vile kando na kumwita Mwenyezi Mungu, mwingine ama wengine utasikia wakimuita Jehova mtazamaji. Kando na Jehova wengine wakamuita Ala, Jehova, Jehova mtazamaji. Kisha mwingine akamuita Ala. Haya majina yote yanakubalika mtazamaji. Vile vile mwingine akamuita Ilahi, mwingine pia muite Rabi. Tuna Ilahi, tuna Rabi, Ilahi. Haya majina yote majina ambayo bila shaka tutumia kumuita Mwenyezi Mungu kutokana na zile nguvu alizonazo. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, na majina mengine mengi ambayo kwa hiyo sijaweza kuyataja, labda unaweza ukayataja ukiendeleza katika maandishi yako kwa takrima. Tukiangazia baadhi ya misamiati, ni misamiati mingi ambayo bila shaka yanapatikana ama yanaorodheshwa katika mabadi, lakini tutaangazia tu machache kulingana na muda ambao unazidi kuyoyoma mtazamaji, na sitaki kuchukua muda wako mwingi, maanaye pia unazo shughuli nyinginezo ambazo wahitaji kuzitekeleza. Basi tukianza na aina mojawapo ya misamiati, hatunabudi kuanza na neno askofu ama jina askofu. Basi unaposikia jina askofu, kuna ile kuna jinsi ambavyo kwavyo na ufanya nini, unaanza unatafakari unaanza kufikiria mtazamaji. Basi askofu ni nani? Askofu bila shaka ni kasisi mkuu. Huyu ni kasisi mkuu wa Kristo mtazamaji, anayetawala jimbo la kanisa na mwenye mamlaka ya kutawaza nini? Kutawaza kasisi au padri mtazamaji. Mara nyingi tunazungumzia katika nini? Pale labda katika kanisa au makanisa kama vile makanisa ya Katoliki mtazamaji, basi utapata fika kwa kuna mtu anayefahamika kama askofu. Askofu, askofu. Natumai unajaribu kuyanakili. Basi nimesema Yeye ni kasisi mkuu. Kasisi kumbuka, ni nani? Katika lugha ya Kimombo tunaita pastor. Basi kasisi mkuu wa Wakristo anayetawala jimbo la kanisa na mwenye mamlaka ya kumtawaza. Yeye huwa na mamlaka ya kumtawaza padri, anaweza akamtawaza padri kutokana na yale mamlaka alionayo, na vile vile anaweza akamtawaza kasisi kwa sababu zipi? Yeye ni kasisi mkuu, mtazamaji. Kisha tukiacha askofu, tuna bruda. Tuna bruda, mtazamaji. Tuna bruda. Na bruda, je, bruda ni nani, mtazamaji? Bruda bila shaka ni mtawa mwanamume asiye nini? Asiye kasisi, mtazamaji. Ni mtawa mwanamume ambaye bila shaka yeye sio kasisi. Yeye huitwa nani? Huitwa bruda. Mtawa mwanamume asiye nani? Asiye kasisi. Kisha tuna nani? Tuna chombo fulani. Ukienda kule mle mabadini ama kanisani utapata fika kwa kuna chombo cha udongo. Ni chombo ambacho kimetengenezwa kwa udongo, ama kando na udongo chombo hicho huenda kikatengenezwa kwa bati, na bila shaka kazi yake huwa ni ipi? Kazi yake bila shaka huwa ni ama hutumiwa kufukuzia udi ama ubani kanisani. Wanatumia, inatumika kwa minajili ya kufukuzia nini? Udi au ubani kanisani. Chombo hicho bila shaka huitwa chetezo. Iwapo umeenda nini, kuna makanisa ambayo wanatumia chetezo hasa ukienda kanisa la Katoliki, mtazamaji, unajua makanisa mengi, mie nimetembelea makanisa mengi mtazamaji, kwa sababu ya utafiti wangu kama nani, kama mwalimu na vile vile mwandishi wa habari, basi inabidi wakati mwingine natembelea makanisa mengi. Wakati mwingine ukinipata msikiti usiwe na bugdha, ukinipata pia kanisani pale mtazamaji, usiwe na wahaka bin mishemishe. Basi tuna hiyo chetezo, chombo cha udongo au bati ambacho kwacho tumia kufukuzia ubani kanisani. Kisha kando na nini, tuna kitabu chenye sala za ibada, kitabu kilichobeba sala za ibada. Ukienda kwa mfano hata kanisa za Anglikana wana hicho kitabu Anglikana, wale ambao wanaabudu katika dhehebu ya Anglikana utapata fika kuwa wana hicho kitabu chenye sala, mtazamaji, za ibada za misa. Basi kitabu hicho huitwa Misale. Iwapo unakijua kitabu hicho lakini hujawahi kijua katika lugha nyenzi Kiswahili, basi kitabu hicho huitwa Misale. Misale nimesema ni kitabu ambacho kwacho wana ibada, kitabu chenye ibada ama sala za ibada za misa, mtazamaji. Kisha kando na Misale tuna dhabihu, mtazamaji. Dhabihu ni nini? Tunapozungumzia kuhusu dhabihu, tuna dhabihu hapo, waweza ukaandika dhabihu. Tuna dhabihu, na dhabihu ni nini? Ni kitu ambacho kwacho mtu huamua kujitolea, ama tunaweza sema ni kitu au mnyama anayetolewa na kuchinjwa kwa ajili ya sadaka. Iwapo mtu labda makanisa ambao wanafanya nini, unapata fika kuwa wanatoa nini, wanakusanyika pamoja, wanakuwa pamoja, wakishaketi chini kitako na wakubaliane, basi unapata fika kuwa wanatoa ule mnyama fulani ambao wanachinja kwa minajili ya sadaka, ama mtu tu anaweza jitolea. Kwa mfano ukienda katika dini ya Uislamu utapata fika kuwa wanafanya mambo kama hayo, hasa mwezi wa baada ya nini, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya nini, baada ya kifungo cha Ramadhani, siku ya mwisho pale, ama pia nyakati za nini, nyakati pale labda wakiwa katika nini, basi mtazamaji, sitaki niingilie sana, nilikuwa nataka tu nikupe maelezo ili uweze kuyafahamu. Basi unapata wanachinja pale na uchinjwa kwa minajili, labda unapata wengine hata haya makanisa mengine wanachinja kwa minajili ya sadaka kanisani, basi huitwa dhabihu. Dhabihu. Kisha kando na dhabihu vile vile tuna dua. Dua tu ni sala maalum ama tunaweza ita ni ombi ya mahitaji anayosali muumini kwa Mungu ili atendewe lile analotaka. Basi tunakuwa na sala maalum ambayo kwa leo bila shaka utapata muumini anaomba kwa Mwenyezi Mungu ili Mungu akaweze kumtendea jambo lolote lile ambalo kwalo analihitaji Mungu kumtendea. Basi hiyo sala maalum ndio kwayo takrima twalita vipi? Twalita dua. Kando na dua tuna hekalu. Hekalu nayo tu ni jumba la ibada la mayanini, Mayahudi au Mabaniani. Basi jumba la ibada ambalo Mayahudi wao wanatenga kwa minajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu huitwa hekalu. Basi hekalu ni aina mojawapo ya mabadi, hekalu, na hutumiwa sana na Mayahudi au Mabaniani, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha kando na hekalu bila shaka pia tuna imamu. Na je, imamu ni nani? Imamu ni kasisi katika dini ya Uislamu pale, yule anayeongoza sala katika Uislamu, labda siku za Ijumaa pale, kando na Ijumaa labda hizo siku nyinginezo, kwa mfano leo utapata pale ikifika wakati fulani pale mwendo wa asubuhi pale alfajiri, unapata ndugu zetu Waislamu wanaswali pale, na yule anayeongoza hiyo nini mara nyingi tunasema ni huitwa imamu ama ibada maalum ambayo huandaliwa kaski ya Ijumaa. Na kando na imamu tuna Injili. Injili ni maandishi ama maandiko ya wafuasi wa Yesu Kristo yanayoeleza maisha pamoja na matendo au mafundisho yake Yesu Kristo. Basi hayo mafundisho ama maandiko yanayotoa maelezo kuhusu Yesu Kristo huitwa Injili. Basi unaweza ukaiandika mahali Injili, unaweza ukaiandika mtazamaji mahali, unaweza ukaandika Injili. Kisha kando na Injili labda tuangazie kitu kingine. Tuna bila shaka tuna kardinali. Kardinali ni nani? Kardinali tudokezee wapi fika kuwa ni kiongozi. Na huyu ni kiongozi yupi? Ni kiongozi mwandamizi wa kanisa Katoliki ambaye ni mjumbe katika baraza la kumteua na kumshauri Papa. Basi ukienda katika kanisa la Katoliki kuna yule mshauri ama tunaweza sema ni kiongozi mwandamizi wa kanisa Katoliki, na bila shaka ye kazi yake huwa ni mjumbe, yule anayetuma ujumbe ni mjumbe, ama tunaweza ita ni mtarishi ambaye tuma ujumbe, ama kazi yake ni hiyo kutuma ujumbe mtazamaji, katika baraza la kumteua nini? Kumteua na kumfanya nani? Kumteua na kumshauri Papa. Kuna lile baraza ambayo ilitengwa kwa minajili ya kumteua na kumshauri Papa. Basi kuna yule mjumbe ambaye bila shaka hufanya nini? Utumwa pale, maana mtu yote hajaruhusiwa ama haruhusiwi kuingia mle ndani kama wewe sio umeidhinishwa rasmi. Basi huyu mjumbe ambaye bila shaka kiongozi mwandamizi wa kanisa Katoliki, basi kazi yake ni kutuma ujumbe katika hilo baraza la kumteua na kumshauri Papa. Yeye yuaitwa nani? Yuaitwa kardinali. Kwa wale ndugu zangu wa Katoliki ambao wanashiriki katika kanisa la Katoliki, na natumai mnajua huyu kardinali ni nani, na nimeweza kuwadokezea kwa wale ambao hawako na uelewa kardinali. Kisha kando na kardinali, bila shaka tuna misamiati mingine kama vile kafara. Na kafara tu ni kitu anachotoa ama kitu chochote kitolewacho kwa Mungu au mizimu ili kuepuka madhara na nini na maafa. Unapata mtu anaamua kutoa nini? Anaamua kutoa kitu fulani, labda anachinja pale mnyama. Na hii huku kuchinja mnyama sio kama ile ya kutoa sadaka mtazamaji, ambaye niliwadokezea fika kuwa huitwa dhabihu. Dhabihu ni tofauti na nini? Na kafara. Tafadhali, kafara tu ni kitu chochote kinachotolewa kwa Mungu au mizimu. Wengine wanatoa kwa mizimu, labda kuna mzimu fulani ambao umekuwa ukiwasumbua kila wakati, na wakaketi chini kama wazee wa kijiji wakaamua, pana, huu mzimu tutaufukuza tu ama tutamfukuza tu kwa kufanya nini? Kwa kuchinja ama kwa kumwaga damu, kupitia kuchinja kwa mnyama ama chochote kile ambacho kitachinjwa ili kufanya nini? Kujiepusha mtazamaji, kutokana na nini? Kujiepusha ama kuepuka madhara na maafa.
Mtazamaji, haya ni mambo ambayo yanafanyika mtazamaji, katika nini tofauti tofauti, sehemu nyingi kwanza tofauti tofauti, kulingana pia na mila na desturi za jamii tofauti. Wanaamini fika kwa wakifanya vivyo watakuwa wanafukuza ule mzima ambao huenda ukasababisha maafa au ambao wao wanasababisha maafa mtazamaji. Kwa mfano tu, wakati mara nyingi unapata hata ajali ikitokea hapa Kenya, unapata fika kwa hiyo sehemu ambayo ajali huwa yatokea sana, wazee wanaketi chini wanaamua kufanya nini? Kutoa kafara pale mtazamaji. Wacha tunaomba tuendelee kwa sababu ya muda. Tuna nani? Mtu mwenye asiyeamini dini yoyote. Basi ikiwa wewe yuko hapo na uamini dini yoyote, basi tafadhali utaniruhusu nikuite kafiri tafadhali, kwa sababu inakubalika. Kafiri ni mtu asiyeamini dini yoyote mtazamaji, huitwa kafiri. Yeye hayupo katika dini yoyote. Kisha kana na kafiri, vile vile tuna kanisa tu, ni jengo ambalo bila shaka hutumiwa na Wakristo ili kufanyia ibada zao, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha tuna kasisi. Nimesema kasisi ndiye kiongozi wa ibada wa katika kanisa ama kwa Wakristo mtazamaji. Kwa Waislamu ama katika dini ya Uislamu huitwa imamu, ile hali ukirejea upande wa kanisa sasa tunamuita kasisi. Na kando na kasisi mtazamaji, vile bila shaka pia tuna katekisimu. Utaandika kwenye ubao katekisimu. Tuna huyu anafahamika kama katekisimu mtazamaji. Basi katekisimu ni nani? Katekisimu mtazamaji, bila shaka ni mtu ambaye kwa takrima ama kando na mtu tunaweza sema tu ni nini? Ni kitabu, nacho ni kitabu chenye nini? Chenye mafunzo ya msingi ya dini ya Kikristo. Basi unapata kwa kuna kile kitabu ambacho ubeba kwacho ama chenye msingi ya mafunzo katika dini ya nini? Dini ya Kikristo mtazamaji, na hutumia uwepo kwa njia ya maswali na majibu. Basi hapo umeiona kitabu kama hicho, kitabu hicho huitwa katekisimu mtazamaji. Nimesema katekisimu ni kitabu chenye mafunzo ya nini? Msingi ya dini ya Kikristo kwa njia ya maswali pamoja na majibu. Kisha kana na kitabu hicho tuna nani sasa? Tuna katekista sasa. Huyu sasa ni mwalimu. Ni mwalimu lakini sio wa shule kama mie tafadhali. Basi tuna katekista hapa. Natumai sasa yeye katekista na katekisimu bila shaka wanaingiana sana, kwa sababu katekisimu ni kitabu, naye katekista naye ni nani? Naye ni binadamu ambaye ni mwalimu wa dini ya Kikristo anayefundisha wanafunzi wa dini kwa kufuata katekisimu. Yeye ndio sasa anawafunza wanafunzi au wale watoto ambao labda mnawaita Sunday school pale mle kanisani. Basi huyo anayefunza hao wanafunzi ili kufuata dini ya Kristo, yeye huitwa katekista. Kando na katekista, tuna nani? Tuna nini? Tuna sehemu ya mbele ya msikiti anaposwalishia imamu. Ukienda katika msikiti pale, kuna sehemu ambayo imamu hutumia kwa minajili ya kuswalisha pale. Iwapo hujui sehemu hiyo, tafadhali ningekuomba tu zuru ama utembelee msikiti moja, utapata hiyo sehemu. Hakuna msikiti isiyokosa sehemu hiyo, ama usiokosa sehemu hiyo, basi huitwa kibla. Hiyo sehemu huitwa kibla. Ni sehemu anayosimama nani? Imamu, ama iliyotengwa kwa minajili ya imamu kutolea ibada zake pale mbele ya msikiti mtazamaji, ama anaposwalishia pale, uswalishia katika sehemu hiyo. Tuna kuhani, tuna kuhani mtazamaji. Basi kuhani ni nani? Kuhani ni kiongozi wa kidini wa kidini wa Kiyahudi ama Kiyahudi mtazamaji. Basi kiongozi wa dini wa Kiyahudi huitwa kuhani. Kuhani ni kiongozi wa kidini wa Kiyahudi mtazamaji, ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha tuna nani? Tuna Kurani, ni kitabu kitakatifu Cha dini ya Kiislamu. Basi Waislamu wanautumia pale nini? Hutumia Kurani wakati ule Wakristo wanapotumia Biblia. Kurani ni kwa Waislamu, ilhali Biblia ni Biblia, mwanafunzi, sio Biblia tafadhali, ni Biblia. Biblia. Basi Biblia ni kwa Wakristo, ilhali Kurani ni kwa nani? Ni kwa Waislamu. Kumbuka fuka kwa tunazidi kufanya uchambuzi kwayo wa msamiati wa fasihi ama msamiati katika uhondo wa fasihi, lugha na isimu jamii. Tukimalizia malizia, kumbuka misamiati ni mingi, lakini nitaangazia labda mawili hivi kutokana na muda. Sitaki nichukue muda wako mwingi sana mtazamaji. Tunataka tuangazie nani ama nini tena? Tunataka tuangazie madhabahu ambayo ni mahali pa kutolea kafara. Kuna sehemu ambayo bila shaka mwatolea kafara, hiyo sehemu huitwa madhabahu. Tuna madhabahu. Tuna madhabahu mtazamaji, ambaye sasa hivi wafanya nini? Yanitazama. Hiyo ni sehemu iliyotengwa kwa minajili ya kutolea kafara. Mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi yuani tazama ama aweza kuwa watoa sadaka ya misa kanisani, sehemu ambayo iliyotengwa kwa minajili ya kutoa sadaka ya misa kanisani huitwa madhabahu. Kisha kana madhabahu tuna nani? Kiumbe kinachotokana ama kisichoonekana ambacho husaidika kuwa kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi kiumbe hicho huitwa Jibril katika lugha ya Kiswahili tunaita Jibril, ama kando na Jibril waweza ukamuita malaika. Na vile vile kando na malaika mtazamaji, unaweza ukamuita nani? Unaweza bila shaka ukamuita Nakiri ama Munkari mtazamaji, Nakiri au nani? Au Munkari, au pia waweza ukamwita Israeli. Majina hayo yote yanakubalika. Basi hapa Munkari, Jibril au Israeli, Israeli au Munkari, Munkari au malaika. Na tukikamilisha katika kipindi cha leo, tunataka tuangazie nini? Tunataka bila shaka tuangazie Mfarisayo. Je, Mfarisayo ni nani? Mfarisayo ni mwalimu wa kidini wa Kiyahudi mtazamaji, ambaye sasa hivi yanitazama. Yule mwalimu wa kidini wa Kiyahudi huitwa nani? Huitwa Mfarisayo. Unaweza ukaandika hapa Mfarisayo, mwalimu wa dini ya Kiyahudi mtazamaji, ama dini ya Kiyahudi. Vile vile tuna mahali anakosimama imamu au kasisi wakati wa kutoa mahubiri. Unapata fika kwa ukienda katika kanisa ama katika msikiti, utapata kuna sehemu iliyotengewa imamu ama kasisi kwa minajili ya kutoa nini? Kutoa mahubiri yake mtazamaji. Hasa ukienda mle kanisani utapata sehemu kama hizo zipo. Basi hiyo sehemu huitwa mimbari. Sehemu hiyo huitwa mimbari. Na tafadhali mtazamaji usije ukakanganyikiwa kati ya mimbari. Nimesema mimbari pale na kibla, tafadhali usije ukakanganyikiwa. Nilisema kibla ni sehemu ya mbele ya msikiti anapo swalishia imamu au anaposwalishia imamu huitwa kibla, ilhali mimbari ni wapi? Ni sehemu iliyotengwa ama mahali anakosimama imamu au vile vile kasisi wakati wa kutoa mahubiri. Alafu tuna sala inayoongozwa na padri kwenye madhabahu ama madhabahuni. Hizo sala kwazo bila shaka twaziita misa. Ikiwa umesikia sala inayofahamika kama ama linalofahamika kama misa, huongozwa na padri katika madhabahu. Na mwisho tuna msahafu ambacho ni kitabu kitakatifu cha Waislamu. Waislamu, ndugu zangu Waislamu, na kifahamu kitabu hicho. Basi kitabu kitakatifu cha Waislamu huitwa msahafu. Mwisho tuna nini? Tuna mswala. Mswala ni ule mkeka mdogo wa duara dufu au zulia ambao kwa hutumika katika kuswalia. Ndugu zangu Waislamu, natumai mnaufahamu huo mkeka, mnaufahamu zaidi au kwayo takrima. Kulingana na muda sitaendelea sana. Tuna misamiati mingi ambayo tutazidi kuangazia. Tuna msamiati kama vile nadhiri, tuna Padri, tuna papa, parokia, tuna paroko, Pasaka, Ramadhani, tuna mambo mengi, tuna shehe, shemasi, tuna sinagogi, tuna sujuu. Hiyo ni baadhi ya misamiati ambayo bila shaka tutaangazia katika kipindi kingine, lakini leo hii naomba tu uniwie radhi ili tuhitimishie mahali nitahitimishia mtazamaji, na bila shaka mie nashukuru kwa kukubali wito wangu. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kubali wito ila kataa uitwalo iwapo halina ama iwapo halina nini maslani. Naye nashukuru sana, na bila shaka kaditadi tamati na ngangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu, nikitumai kuwa Dayani mwenye kujalia jala zake neema mabruki akijalia, bila shaka tazidi kufarikiana katika nini, katika kipindi kijacho. Sina budi kukamilisha kwa msemo usemao vipi, mchama ago hanyeli huenda akauya hapo. Uwe na watu sio na bughudha wala mishemishe. Wasalamu.